Hapa kwa kweli kulihitajika maji, lakini mwisho wa siku maji yamepatikana. Mimi mwenyewe nimefurahi sana kwa sababu mradi ni mzuri, unatoa maji kwa wingi, unatoa maji kwa kasi kubwa, na hili ndio jambo la kipekee la kujivunia, ukizingatia kwamba tuko kwenye ukame na wilaya yetu inahitaji sana maji, hasa kwa mifugo, lakini pia kwa watu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, nawapongeza kwa kazi nzuri ya kuupokea mradi, lakini kuonyesha kwamba hapa mnapenda maendeleo. Lakini vile vile niseme tu, mtaendelea kupata fedha za maendeleo kutoka katika wilaya, lakini pia kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anawapenda sana na anapenda ninyi wananchi wake msipate shida.
Hili jambo la mfadhili kuletea maji haya hayajaja hivi hivi. Kuna viongozi ambao hawakulala, hususan Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Diwani wa viti maalum na wenye viti wa vijiji wote nawapongezeni sana. Mheshimiwa Diwani, umekuwa kioo kwenye kata hii. Mmekuwa kielelezo nyie madiwani wawili kwenye kata hii. Mimi naendelea kusema tu na waombeeni kwa Mungu nyie madiwani wawili wa kata hii, kwa sababu mimi sitaki sana niwatenganishe, kwa sababu mmekuwa mkifanya kazi ambayo ni ya kuigwa.
Maji na shirika la wanajiita shirika la marafiki wa Arusha ambao pia wanatoka Denmark, na wametusaidia roller 2, yani wametusaidia material, yani roller pale mlima kule mlimani kabisa kwenye msitu. Unaona bwana? Yeye, yani watu wamechimba, ni mwamba tupu, wamechimba, wamejitolea. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nafikiri unakumbuka kuna siku nimekupigia simu ukiwa likizo, nikitaka kitabu cha risiti kwa ajili ya kuchangisha mchango wa kufanya hii shughuli. Lakini baadaye hawa raia wameniambia, mheshimiwa, unahangaika nini? Wewe umeshatuletea material, sisi tupe kazi tufanye. Kama ni kuchanga, kama ni kula mbuzi, hiyo ni yetu. Hahitaji kwenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa maana hiyo hawa watu wamefanya kazi kubwa mno. Wamefanya kazi ya kuigwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa Selela, hususan kitongoji cha Nadosoito. Wamekuwa na umoja mkubwa sana katika hili. Na niseme tu kwamba mheshimiwa, unajua kuna vitu vingine tunaweza tukasema ni miujiza ya Mungu.
Hii ni kata ambayo ina neema pekee. Tuna vyanzo vya maji vingi, ambaye chanzo kimoja hiki ambaye sasa hivi mheshimiwa pale tulisema kwenye baraza tulipata mashirika waliyesema pimeni, lakini natamani sana nguvu za wilaya ziwepo pale. Kwa hiyo Mheshimiwa DC na Mheshimiwa Mwenyekiti halmashauri, najua nyie ni wachapakazi, na waomba sana katika mipango, mimi nimo na mimi kati ya mipango ya wilaya, naombeni mtukumbuke katika kata ya Selela, hususan ile ambayo bado sasa ndo changamoto iko pale.
Tunawashukuruni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, usitusahau. Selela ni kiungo ya wilaya Monduli. Wewe ni mlezi wa shule hii. Sisi tunajua kwamba tunakutegemea kwamba wewe ndio mlezi wa shule shikizi ya Nadosoito. Tumefikisha maji. Haina sehemu yoyote ya kusema kwamba ikusanyike kidogo. Tunakutegemea sana pamoja na mkuu wa wilaya.
Na nichukue changamoto walioiomba wananchi, kweli mradi huu hauna tenki la kuhifadhia maji. Na kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ulivyoona yale maji ulivyofungua, ile presha yake ni kubwa sana. Na haya maji asipowekewa tenki, ina maana wakifunga tu yale bomba yote yanapasuka kule. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niwaahidi wananchi wa hapa, katika bajeti ijayo ya mwaka ujao wa fedha nitajenga tenki la lita 100,000.
Oye! Maji oye!
Na tenki hilo tutalijengea mlimani kule kusudi liweze kusupply maji katika vitongoji vingine.